Ni lini serikali itaongezea fedha TARURA ili walitengeneze daraja hilo muhimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sebastian Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha, halmashauri ya manispaa ya Mpanda pia ni moja ya halmashauri ambazo zimeongezewa bajeti ya barabara, lakini muhakikishie kwamba mpango wa serikali ni kuainisha na tayari tumeshaainisha madaraja korofi yote na makalvati ili kuhakikisha tunaongeza fedha za ujenzi wa madaraja hayo yaweze kupitika, na hivyo nawaelekeza TARURA mkoa wa Katavi na manispaa ya Mpanda wahakikishe wanaleta andiko la daraja hili ili TAMISEMI tuweze kuona namna kutafuta fedha kwenda kufanya ujenzi wa daraja hilo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Wilaya ya Kibiti tumepatiwa fedha shilingi bilioni 6.2, tumejenga daraja zuri sana pale Mbochi ambalo linaunganisha wananchi wa Mbwela na Mbochi na kuja Kibiti mjini. Lakini kuna kipande cha kilomita 35 ambacho ikinyesha mvua kinakuwa kipo katika hali mbaya sana. Ni tamko la serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kukitengeneza kipande kilichobaki.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, mbunge wa jimbo la Kibiti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge na tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi sana ambazo amezileta katika majimbo yetu ikiwepo jimbo la Kibiti. Lakini muhakikishie kipande cha kilomita 3 ni kipaumbele, kwa sababu kama tumepeleka billions za fedha katika daraja lazima tukamilishe kilomita 3 ili daraja liweze kuwa na tija. Kwa hiyo na kuhakikisha kwamba tutatafuta fedha kuhakikisha kilomita hizi 3 zinatengenezwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kutupatia fursa hii kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mazingira ya Kyerwa na Muleba yanafanana kutokana na mvua nyingi, milima, mabonde. Tuna barabara nyingi ambazo hazipitiki hasa kipindi cha mvua. Tulileta ombi letu kwa ajili ya barabara ya Kimea Burigi na Ruhanga Kiolere. Je, ni lini serikali itatupatia pesa kwa ajili ya kutengeneza hizo barabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Kikoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba jimbo hili pia lina changamoto ya milima, mabonde na linahitaji kupata fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi, na ni kweli kwamba Mheshimiwa mbunge alileta ombi maalum. Nimhakikishie kwamba maombi maalum yote yaliyoletwa yanafanyiwa tathmini na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA na tutahakikisha yanatafutiwa fedha ili aweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba tutaipa kipaumbele pia eneo ambalo umeomba maombi maalum. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa. Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na swali lingine. Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita, swali lake litaulizwa sasa hapa na kuona umesimama Mheshimiwa Nyongo, lakini ujumbe niliopata ni kwamba anauliza Mheshimiwa Getere.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itarudisha hekta 8,000 zilizopo kwenye pori la Rwande, jimbo la Geita, kwani pori hilo limepoteza sifa ya kuwa hifadhi?
Boniface Mwita Getere kwa niaba ya Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Joseph Msukuma naomba swali lake namba 88 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa jimbo la Geita Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, msitu wa hifadhi Ruande ulianzishwa kwa GN namba 106 ya mwaka 1956 na una ukubwa wa hekta 15,550. Msitu huu unasimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Geita. Umekuwa ukivamiwa kwa shughuli za kilimo na ufugaji unaofanywa na wananchi wa vijiji 13 vinavyouzunguka. Mheshimiwa Spika, serikali ilipokea maombi kutoka katika vijiji viwili vya Kagu na Kakubilo kwa kumegewa sehemu ya hifadhi hiyo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Mheshimiwa Spika, serikali inaifanyia tathmini maombi hayo kwa Kupitia kamati ya mawaziri 8 wa kisekta inayoshughulikia migogoro ya vijiji 975 nchini kote, na itatoa maamuzi mwafaka kwa kuzingatia maslahi ya pande zote. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nina swali moja tu la nyongeza. Kwa kuwa kumekuwepo na maeneo mengi hapa nchini yaliyokosa sifa ya kuwa hifadhi na amekuwa na migogoro mikubwa sana na wananchi, ni lini serikali sasa itafanya tathmini ya maeneo yote haya na kuyaleta hapa ili tuyagawe kwa wananchi yote yaliyokosa sifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tumekuwa na maeneo mengi ambayo yamekuwa hifadhi kwa muda mrefu, lakini baadhi ya maeneo yamekuwa na changamoto ya migogoro kati ya wananchi lakini pia na mamlaka za hifadhi. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie kwamba serikali inatambua changamoto katika maeneo hayo na tathmini inafanyika kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo ya maeneo ya hifadhi ili kuhakikisha yale ambayo yanaendelea kukidhi sifa za kuwa na maeneo ya hifadhi yaendelee kuwa maeneo ya hifadhi, lakini yale ambayo sasa yamepoteza sifa, serikali inachukua hatua za kuendelea kuwapatia wananchi. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba jambo hili tunalifanyia kazi ikiwemo la msitu huu ambao tumeujibia. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Na mimi napenda kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kwa mfano sisi pale katika mkoa wa Simiyu tuna pori la Maswa na ni pori kubwa na ni maarufu. Je, serikali mna mkakati gani wa kutangaza mapori haya kimataifa ili yaweze kutumika kwa maana ya kukaribisha watalii, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wananeemeka na mapori haya?
Ni swali la nyongeza Mheshimiwa, kwa hiyo linaweza kuwa moja tu. Hapo umeunganisha mawili.
Nadhani swali langu ni moja. Nilikuwa najaribu kutengeneza hoja. Basi serikali ina mkakati gani? Hebu naomba tueleze. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba katika halmashauri ya Maswa na mkoa wa Simiyu kuna pori maarufu la Maswa na kwamba serikali imekuwa na mkakati wa kuhakikisha kwamba inatangaza mapori haya ili watalii waendelee kuja na serikali yetu endelee kupata mapato. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, hivi sasa tunaongea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea na kuitangaza Royal Tour ili tuhakikishe watalii zaidi wanaendelea kuongezeka katika hifadhi zetu, lakini katika maeneo ya kitalii ikiwepo pori la Maswa. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba mpango wa serikali ni huo na utahakikisha kwamba wananchi wanaishi maeneo ya jirani pia wananufaika na mpango huo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tunaelekea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapeleka fedha kutatua changamoto zinazokabili miradi ya umwagiliaji ya Mkoga na Kitwiru iliyopo manispaa ya Iringa? Swali hilo linaenda kujibiwa na naibu waziri wa Kilimo Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, miradi ya umwagiliaji ya Cherehani Mkoga yenye hekta 750 na Kitwiru yenye hekta 100 iliyopo katika manispaa ya Iringa inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uchakavu wa miundombinu ya umwagiliaji iliyojengwa muda mrefu, kutokamilika kwa miundombinu pamoja na miundombinu kuharibiwa na mafuriko. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji inaendelea kutafuta fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo kwa ajili ya kukamilisha miradi ya umwagiliaji mbalimbali ikiwemo miradi ya Mkoga na Kitwiru.
Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali madogo mawili. Kwanza nashukuru kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, kilimo cha uhakika ni kilimo cha umwagiliaji. Nilikuwa napenda kufahamu Hatua iliyofikiwa kwa utekelezaji wa miradi ya Mgombilenga iliyopo kata ya Kitwiru na mradi wa Wauni wa kata ya Nyanzwa, kwa sababu hii miradi muda mrefu sana tumekuwa tukiifuatilia wabunge wa Iringa. Swali langu la pili, nilikuwa napenda katika wilaya ya Mufindi Kaskazini tuna skimu ya Igoma kata ya Sadani na Ikwea kata ya Ikwea. Hii miradi na yenyewe, kwa mfano ile ya Ikwea ililetewa milioni 800, lakini utekelezaji wake mpaka sasa hivi bado haujaweza kueleweka. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri basi atujibu, mkoa wetu wa Iringa ni wa kilimo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi ya Mgambalenga na Nyanzwa iliyopo wilaya ya Kilolo, Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2022/2023 serikali itakwenda kuikarabati miradi hii na kuitekeleza, hivyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili la mradi wa Ikweha, ni kweli Mheshimiwa Spika, pale tuna mradi ambao mpaka hivi sasa na DIDF, lakini Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge ya kwamba tunafahamu changamoto iliyoko pale. Hivi sasa serikali tunatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa, lakini pia mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika nitakwenda kutembelea mradi huu ili kutatua baadhi ya changamoto zilizoko pale na kuwafanya wakulima wawe na amani na kufanya kilimo cha umwagiliaji kupitia katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeita kwamba Mheshimiwa mbunge, kama serikali tunafahamu changamoto iliyoko pale na tunatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mradi wa umwagiliaji wa Izazi uliopo jimbo la Isimani una changamoto ya uchakavu wa miundombinu pia. Ni lini serikali itakupeleka fedha kwa ajili ya kukarabati miundombinu hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Grace Tendega, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika miradi yote ya umwagiliaji tulionayo hapa nchini hivi sasa, tumeweka mpango mkakati katika mwaka wa fedha ujao kuhakikisha kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaipitia miradi yote nchini Tanzania, tufanye uhakiki, tujue miradi gani inafanya kazi, ipi haifanyi kazi na ipi inahitaji marekebisho ya kiwango gani. Mheshimiwa Spika, katika uhakiki huo pia tutagusa na miradi ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja.
Asante sana. Mheshimiwa Almas Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Sisi tuna mradi wa skimu ya Shitage, iligharimu hela nyingi sana, haifanyi kazi. Lini itatekelezwa ahadi ya Mheshimiwa Waziri kwamba itatengenezwa hiyo skimu ili wananchi pale wapate faida ya mradi ule?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Almas Maige mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema pale awali, tunafahamu kwamba kilimo cha umwagiliaji ndicho kilimo hasa ambacho kitamkomboa mkulima wa Tanzania. Kwa umuhimu huo, tumeamua kwa dhati kabisa kuipitia hii miradi yote ikiwemo ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema. Nimuondoe hofu ya kwamba tumejipanga kuhakikisha miradi hii inafanya kazi. Kwa hiyo katika eneo lake pia tutapita Mheshimiwa Spika, na hivi sasa tunaendelea kutafuta fedha na mtaona kwenye bajeti yetu inayokuja nguvu kubwa hivi sasa imewekwa kwenye Tume ya Umwagiliaji kuwawezesha ili tuweze kufanya kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa jimbo la Mwibara ni kama limezungukwa na maji, lakini hatuna hata mradi mmoja wa umwagiliaji maji. Je, ni lini serikali itajenga miradi hiyo katika kata ya Namura, Igundu, Kuilamba na Kasuguti?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Charles Kajege mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ni jambo ambalo ameliwasilisha hapa, na mimi nitaelekeza wataalamu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wakalitembelea eneo hilo na baada ya hapo waone namna ya kuweza kuwasaidia wananchi katika eneo hilo kufanya kilimo cha umwagiliaji.
Asante sana. Mheshimiwa Justin Nyamoga, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Pale Ruaha Mbuyuni kuna mradi wa umwagiliaji ulikarabatiwa na wizara kwa force account, lakini sasa mto ule umeanza kuchepuka tena. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri uko tayari tuongozane tuweze kuangalia tunafanyaje katika kukarabati?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, namwahidi tu kwamba Mheshimiwa mbunge, kabla mimi na yeye hatujaongozana, Jumatatu afisa yetu wa Tume ya Umwagiliaji yuko pale Iringa atakwenda kukagua kwanza na kutupa taarifa, na mimi na yeye pia tutakwenda pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Jimbo la Tunduru Kusini kuna miradi miwili ambayo ilifanyiwa kazi na imechukua hela nyingi zaidi ya bilioni 3 kutengeneza pamoja na barabara, lakini miradi ile haifanyi kazi. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kukamilisha miradi ile, mradi wa Msiaji pamoja na mradi wa Madaba ulioko Azimio?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Mpakatwe, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema katika majibu yangu ya awali, tumejipanga kuhakikisha miradi yote hii inafanya kazi, na hivyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba katika uhakiki ambao tutaufanya tutapitia pia pamoja na maeneo yake ili kuona miradi hii changamoto yake ni nini, na mwisho wa siku tuweze kuikwamua na wananchi wapate kufanya kilimo kupitia kilimo cha umwagiliaji.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini.
Je, serikali ina mkakati gani wa kupunguza bei za mbolea zinazopanda kwa kasi kwenye soko la dunia ili kumpunguzia mkulima mzigo?
Niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa mwaka 2021-2022 bei za mbolea zimeendelea kupanda katika soko la dunia kutokana na athari za Uviko 19 na vita ya Urusi na Ukraine zilizosababisha kupungua kwa uzalishaji na ongezeko la gharama za malighafi zinazotumika kutengeneza mbolea. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hiyo, serikali imeanza kuchukua hatua za haraka, muda wa kati na muda mrefu katika kukabiliana na changamoto ya kupanda kwa bei. Hatua za haraka ni pamoja na kudhibiti upandaji holela wa bei usiozingatia gharama halisi za uingizaji wa mbolea nchini kwa kutangaza bei elekezi zinazopaswa kuzingatiwa na wafanyabiashara katika maeneo ya uzalishaji. Mheshimiwa Spika, serikali imekutana na uongozi wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu kwa lengo la kuzipatia ufumbuzi changamoto za kiwanda ili kuhakikisha kinaongeza uzalishaji wa mbolea kutoka wastani wa tani 30,000 hadi kufikia tani 100,000 kwa mwaka. Aidha, serikali imeendelea kuhamasisha wawekezaji wapya wa viwanda vya mbolea ambapo kampuni ya Itracom Fertilizers Limited kutoka Burundi imejitokeza na inajenga kiwanda katika mkoa wa Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, hatua hizo zinachukuliwa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi zitasaidia sana kupunguza bei ya mbolea.
Mheshimiwa Oran Manase Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini ningependa vile kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa katika wilaya Mbeya kuna madini aina ya calcium carbonate kwa wingi na NDC katika miaka 2006 na 2007 walikuwa na mkakati wa kuanzisha kiwanda ili watengeneze mbolea CAN. Je, ni lini serikali itaanza kujenga kiwanda hicho kushirikiana na NDC? Mheshimiwa Spika, swali la pili, kwa kuwa bei hizi za mbolea zinatishia upungufu mkubwa wa chakula, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inarudisha ruzuku kama ilivyo kwenye nchi zingine za SADC na nchi zingine za Afrika Mashariki? Nashukuru Mheshimiwa Spika, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Swala la kwanza la ujenzi wa kiwanda, Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya serikali kuona ujenzi wa viwanda vingi zaidi vya mbolea vinafanyika hapa nchini ili kutatua changamoto ya upatikanaji wa mbolea na kupunguza bei ya mbolea kama ilivyo hivi sasa. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama wizara pamoja na wenzetu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji tutakaa kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba wazo hili ambalo lilianzishwa mwaka 2006 liweze kukamilika na kuwapunguzia adha wakulima. La pili, Mheshimiwa Spika, ni la kuhusu ruzuku. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu ambayo tutaisoma mwezi ujao, lakini pia katika utekelezaji ambao utaanza mwaka ujao wa fedha, tumedhamiria kutenga mfuko maalum, yaani Price Stabilization Fund, kwa ajili ya kudhibiti upandaji wa bei ya pembejeo ikiwemo mbolea na bei za mazao. Hivyo Mheshimiwa Spika, nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba hii ni sehemu ambayo pia tunaipa umuhimu mkubwa, kwamba serikali imedhamiria kuanzisha mfuko wa ruzuku ambao utahakikisha kwamba unasaidia kupunguza maumivu ya wakulima na hasa katika upatikanaji wa bei ya mbolea ambayo itakuwa ni rafiki kwa mkulima.
Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali na kwa kuwa viwanda vilivyotajwa ni viwili tu nchini, je, serikali haioni kuwa ni wakati mwafaka sasa wa kuhamasisha wawekezaji wengine ili uzalishaji wa mbolea nchini uwe mkubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zakaria Isaya mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema awali, moja kati ya mikakati tulionayo hivi sasa ni kuendelea kuwakaribisha wawekezaji wengi zaidi wa viwanda vya mbolea ili kwa pamoja tusaidiane kutatua changamoto iliyoko hivi sasa upatikanaji wa mbolea. Na Mheshimiwa Spika, tunaamini katika misimu michache inayokuja kiwanda cha Itracom na Minjingu ambacho sisi kama wizara tumewasaidia kuzungumza na benki za TADB na CRDB kuongeza expansion, tutakuwa tumetatua changamoto hii ya upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini bado tunakaribisha pia na makampuni mengine, na kama serikali tunaendelea pia kukaribisha makampuni mengi zaidi ili tuondokane na changamoto hii ya upatikanaji wa mbolea hapa nchini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaelekea Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi, sasa aulize swali lake.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itajenga majosho ya mifugo katika kata za Makilawa, Igelansoni, Iyumbu, Igombwe, Mgungira na Mwaru wilayani Ikungi? Swali hilo linaenda kujibiwa na Waziri wa Kilimo Mashimba Ndaki.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021-2022 Wizara inakamilisha ujenzi wa majosho 168 katika halmashauri 80 kwa gharama ya shilingi bilioni 3.033. Aidha, kati ya majosho hayo, majosho mawili yanajengwa katika kata za Mgungira na Siuyu katika halmashauri ya Ikungi. Mheshimiwa Spika, Wizara inatambua uhitaji mkubwa wa majosho, itaendelea na ujenzi wa majosho katika maeneo yenye uhitaji yakiwemo maeneo ya jimbo la Ikungi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Elibariki Kingu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nilikuwa nataka nijue sasa commitment ya serikali kwa kata zilizobaki, kwa maana katika majibu ya msingi imeonyesha kuna kata moja tu imejengewa majosho, na jimbo la Singida Magharibi ni moja ya majimbo ambayo yana wafugaji wengi sana. Je, serikali lini itakwenda kutekeleza ujenzi wa majosho katika kata za Igelansoni, Makilawa, Mwaru, Igombwe pamoja na Minyuge? Na swali la pili, je, Mheshimiwa Spika, waziri yuko tayari kuongozana nami mbunge akajionee namna wafugaji wanapata adha kulingana na matatizo ya changamoto ya magonjwa katika mifugo yao kutokana na kutokuwepo kwa majosho?
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Elibariki Kingu kama ifuatavyo. Ninatambua ya kwamba uhitaji wa majosho nchini ni mkubwa, na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeelekezwa kuweka josho kwenye kila kijiji kilicho na mifugo. Kwa hiyo kwenye mpango wetu wa wizara mwaka huu wa fedha tutakaouanza, tumeweka pia mpango wa kuendelea kujenga majosho kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Sasa tutatoa kipaumbele kwenye maeneo aliyoyataja Mheshimiwa Kingu, Gelansoni, Iyumbu, Igombwe na maeneo mengine. Juu ya swala la mimi kuambatana naye ili twende kukutana na wafugaji wake, niko tayari kufanya hivyo, na pengine kama tutapata wakati wikendi mojawapo tunaweza kuambatana ili tukutane na hao wafugaji.
Asante sana Mheshimiwa Michael Mwakamo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo la Kibaha vijijini kwenye kata ya Magindu, Ruvu, Gwata na Dutumi kuna wafugaji wa kutosha, lakini majosho hakuna. Je, serikali yeye Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari kunipatia sehemu ya majosho aliyoyataja kwamba yako kwenye bajeti?
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakamo, mbunge wa Kibaha kama ifuatavyo. Tutapanga vizuri kwenye majosho ambayo serikali itatupa pesa kwa mwaka wa fedha ujao ili kuhakikisha kwamba jimbo la Kibaha pia linapata majosho. Yanaweza yasiwe yote, lakini angalau maeneo yaliyo muhimu yenye wafugaji wengi. Tutaongea pamoja na Mheshimiwa mbunge ili tuone kwamba maeneo hayo yanapata majosho pia.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Tatizo la majosho lipo maeneo mengi. Halmashauri ya mji wa Bunda, nadhani Jomba unajua kuna wafugaji wengi, lakini kuna marambo ambayo hayako kwenye hali nzuri, Kinyambwiga, Bushigwamara, Kisangwa pamoja na Rwabu. Ni lini mtayakarabati hayo marambo ili wananchi wa Bunda waweze kupata huduma ya kulishia mifugo yao? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Nilishafika Bunda, nilishayaona hayo malambo, tulishaenda na Mheshimiwa Getere tukazunguka tukaona maeneo ya malambo ambayo yameharibika, na nimhakikishe Mheshimiwa mbunge kwamba kwenye mwaka ujao tuna mpango wa kukarabati malambo mengi kidogo, lakini tuna mpango pia wa kujenga malambo mapya, yatakuwa mengi pia zaidi ya 4 ambayo mlitupa bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo tutafikiria kuangalia wananchi na wafugaji wa Bunda ili tuone ni kwa namna gani malambo yao yale ambayo yameharibika tuweze kuyakarabati.
Asante sana Mheshimiwa Nicholas Ngasa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Changamoto ya majosho iliyopo kwenye jimbo la Singida Magharibi ni sawa na changamoto iliyopo kwenye jimbo la Igunga kwenye kata ya Kining'inila, Isakamaliwa, Mwamashimba, Kinungu pamoja na Igurubi. Je, ni lini wizara itatatua changamoto hii, na ukizingatia jimbo la Igunga ni miongoni mwa majimbo yenye mifugo mingi nchini?
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nicholas Ngasa kama ifuatavyo. Jimbo la Igunga na wilaya ya Igunga kwa ujumla tulipangia mwaka huu wa fedha kwamba tungeweza kujenga majosho zaidi ya 5, lakini majosho matatu hatukuweza kuyajenga kwa sababu hatukupata ushirikiano mzuri na ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo ninaamini kwenye bajeti ijayo, kwa sababu pia tumetenga majosho kwa wilaya ya Igunga, tutapata ushirikiano wa kutosha, na kwa hivyo Maeneo aliyoyataja Mheshimiwa mbunge tutayapangia kujenga majosho, na sasa tupate ushirikiano wa kutosha ili kwamba majosho yatakayopangwa kwa wilaya hiyo basi yaweze kukamilishwa.
Asante sana. Mheshimiwa Miraji Mtaturu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Jimbo la Singida Mashariki ni miongoni mwa majimbo yenye wafugaji wengi sana, na Mheshimiwa Waziri alishawahi kuniahidi majosho takriban matatu kwenye kata ya Siuyu, Uliampiti pamoja na Isuna. Sasa ni nini kauli yake kwa mwaka huu wa fedha? Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, unao uhuru wa kujibu, lakini kwa sababu swali lake linahusu hasa bajeti ambayo bado haijaletwa hapa ndani, unao uhuru wa kujibu sasa hivi ama utamtafutia majibu wakati huo wa bajeti?
Ndiyo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, tamtafutia majibu.
Sawa, atakutafutia majibu mheshimiwa ili awe ameipitia ile bajeti yake. Mheshimiwa Moni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali la nyongeza. Katika vijiji vya Ombiri, Muungano, Boropanguma, Dalai navyo vina matatizo makubwa ya majosho kwa ajili ya mifugo yetu. Na ikumbukwe kwa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba ndiyo yenye mifugo mingi. Naomba kujua commitment ya serikali sasa ni lini mtaenda kujenga majosho kwenye vijiji hivyo. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa wilaya na mkoa wa Dodoma kwa ujumla una mifugo mingi sana, na kwa mwaka huu wa fedha tunaoenda nao angalau kila wilaya tulikuwa tumewapangia majosho si chini ya 4 kila wilaya, tuliwapa upendeleo kidogo. Sasa safari ijayo tutaangalia pia hasa kwa jimbo la Mheshimiwa mbunge wa Chemba, tuone ni kwa namna gani tunaweza kupanga kujenga majosho mengine ili Mheshimiwa mbunge na wafugaji wake waweze pia kufaidika.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa leo mimi ni miaka 12 niko bungeni na sijawahi kutembelewa na waziri wa mifugo katika jimbo langu. Je, waziri atakuwa yuko tayari kutembelea jimbo langu kuja kuongea na wafugaji ikiwemo na changamoto hizo za majosho na mambo mengine?
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu. Mbunge wa Nyang'hwale huyu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mbunge wa Nyang'hwale, mbunge mwenye wafugaji wengi pia kama ifuatavyo. Niko tayari kumtembelea Mheshimiwa mbunge na jimbo lake. Najua wapo wafugaji wengi, na kwa hiyo kumkosa waziri wa mifugo au msaidizi wake itakuwa ni tatizo. Sasa niko tayari kufanya hivyo. Kipindi hiki cha bunge tunaweza kutafuta wikendi mojawapo twende, au baada ya bunge, ili ya kwamba tuweze kukutana na wafugaji wake, tutatue matatizo na changamoto zilizoko zenye kuhusiana na mifugo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dunstan Kitandula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa. Naomba niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, ulipokuja kutembelea mnada wa Horohoro, moja ya changamoto tuliyoizungumza ni ukarabati wa lambo la Ng'ombeni. Je, ahadi iko pale pale kwamba litakarabatiwa?
Mheshimiwa, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kitandula kama ifuatavyo. Ahadi yetu Mheshimiwa mbunge iko pale pale na tutafanya hiyo kazi mpaka ikamilike, ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa mnada ule. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kuwa na uhakika kwamba sisi kazi hiyo tulishaanza kuifanya na kwa hivyo tutaikamilisha kama ambavyo tumepanga. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, sasa tunaelekea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Ali Anyigulile Mlagila Jumbe, mbunge wa Kyela, aulize swali lake.
Je, ni lini barabara inayounganisha wilaya ya Kyela na Ludewa kupitia Matema, Ikombe hadi Liuli itaanza kujengwa? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila, mbunge wa Kyela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara inayounganisha wilaya ya Kyela na Ludewa yenye urefu wa kilomita 156 inapita kwenye safu ya milima ya Livingstone yenye miteremko mikali na miamba mikubwa ya mawe. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza kufungua barabara hii kwa awamu kwa kufyeka misitu na kupasua miamba. Azima ya serikali ni kuifungua barabara yote kuanzia Lupingu wilaya ya Ludewa kupita Lumbila hadi Matema wilaya ya Kyela. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kijiji cha Ikombe tangu kuumbwa kwa dunia hii hawajawahi kuona gari. Zimebaki kilomita 1.5 ili barabara ifunguke mpaka kijiji cha Ikombe, na mkandarasi tuliambiwa mwezi wa 10 kwamba yuko tayari amepatikana. Je, Mheshimiwa Waziri anajua kwamba mkandarasi mpaka sasa hivi hayuko saiti? Mbili, barabara ya Ngamanga Rusungo Matema inaenda moja kwa moja Ikombe. Pale kuna daraja la bilioni 4.5, lakini eneo la Ngolwa halina daraja. Je, Mheshimiwa Waziri, unaonaje kwamba sasa ni wakati sahihi kujenga daraja la Ngolwa ili barabara ipitike kirahisi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Waheshimiwa wabunge, mnaongea kwa sauti kubwa sana, tupunguze sauti kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila, mbunge wa Kyela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi ambao hawajaona gari, nimhakikishie kwamba tutahakikisha kwamba barabara hiyo tunaifikisha kwenye hicho kijiji ili wananchi hao waweze kuiona gari katika maisha yao. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumwagiza meneja wa mkoa wa Mbeya ahakikishe kwamba mkandarasi anarudi site na anafanya kazi ambayo anatakiwa kuifanya. Lakini kuhusu daraja hili, Mheshimiwa Spika, ambalo amelisema, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali italijenga hili daraja ili paweze kuwa na mawasiliano ambayo yamekosekana kwa sasa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Judith Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini barabara ya kutoka Tanga Mkumbi Lugali inayoenda kuunganika na barabara ya Lutoo Nyasa yenye takriban kilomita 18 itajengwa kwa kiwango cha lami ikizingatia imekuwa na adha kubwa za kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapinga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoainisha ni kweli ipo na imeahidiwa na iko hata kwenye ilani. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jonas William Mbunda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza.
Barabara ya Mbinga Litembo Nkili ilitolewa ahadi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaka nijue, je, serikali na mpango gani wa kuanza kujenga?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbunda, mbunge wa Mbinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ahadi zote ambazo zimetolewa na waheshimiwa viongozi wakuu wa nchi ni ahadi ambazo tunazitekeleza. Na nimhakikishie Mheshimiwa Mbunda, mbunge wa Mbinga, kwamba barabara hii ipo kwenye mpango kwa ajili ya kuijenga kama ambavyo viongozi wetu waliahidi, na sisi tunamhakikishia kwamba ahadi hiyo tutaitekeleza. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wananchi wa jimbo la Madaba na wananchi wa Ludewa wamesubiri kwa hamu sana ujenzi wa barabara ya Madaba Mkiu Ludewa kwa kiwango cha lami, na hii imekuwa ahadi ya kudumu ya serikali. Ni lini sasa serikali itatekeleza azma hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mhagama, mbunge wa Madaba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mkiu kwenda Madaba ni barabara ambayo inaanzia Itoni Lusitu Mkiu kwenda Madaba, ambayo ndio inaenda kwenye madini ya chuma na makaa ya mawe. Usanifu ulishakamilika kwa kipande cha Mkiu kwenda Luhuu hadi Madaba. Serikali inaendelea kutafuta fedha sasa kuianza kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hiyo itajengwa kwa sababu pia ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Nataka kujua ni lini serikali itaanza upanuzi wa barabara kutoka Mpemba mpaka Tunduma Transformer ili kuepusha changamoto ambayo wananchi wamekuwa wakiipata kutokana na mlundikano na msongamano mkubwa wa magari makubwa ambayo yamekuwa yakivuka mpaka wa Tanzania. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stella Fiao, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoitaja imeshafanyiwa usanifu na ni sehemu ya barabara ya kuanzia Igawa Mbeya hadi Tunduma. Na barabara hii kipande alichokitaja cha Mpemba hadi Tunduma kitapanuliwa kuwa njia nne. Kwa hiyo ipo kwenye mpango na tunategemea mwaka ujao wa fedha tutaanza kupanua hii barabara kuwa njia nne ili kupunguza msongamano ambao upo katika mji wa Tunduma. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nauliza hivi, je, ni lini barabara ya kuunganisha wilaya kutoka Mbamba Bay hadi Ludewa itajengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Thea Ntale, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara inayotokea Mbamba Bay wilaya ya Nyasa kuja Litui na kuvuka daraja la Ruhuhu, tayari tumeshakamilisha daraja na usanifu umeshakamilika kati ya Mbamba Bay hadi Litui. Fedha inatafutwa ili sasa tuanze kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa
Je, ni lini ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Korogwe Dindira Bumbuli hadi Soni ambayo ilitengewa fedha utaanza?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya Korogwe Dindira Bumbuli hadi Soni yenye urefu wa kilomita 77 unafanyika kwa awamu.
Sehemu ya kutoka Soni hadi Bumbuli kilomita 21.7 upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika. Kwa sehemu iliyobaki ya kutoka Bumbuli hadi Korogwe kilomita 55.3 kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina inaendelea na imefikia asilimia 81. Baada ya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kama tutakwenda na majibu haya mpaka kwenye bajeti, wakati wa bajeti hali itakuwa tete hapa. Pamoja na hayo, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekuwa ukifanyika kwa awamu na tayari kipande cha kwanza kimekamilika na kipande cha pili kwa asilimia 81. Serikali haioni sasa ni vizuri kuanza pia ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kwa awamu, kwa vipande, tukianza na bajeti inayokuja mwaka 2022/23? Swali la pili, pamoja na ahadi hizi za barabara za lami, serikali imekuwa ikijitahidi kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo na ukarabati wa barabara hii pamoja na barabara ile ya Korogwe Magoma kwenda mpaka Maramba, lakini matengenezo yamekuwa yakifanyika kwa kuchelewa sana, lakini unaoendana na mazingira tuliyokuwa nayo. Na hivi tunavyoongea sasa hivi barabara ya kwa Shemshi haipitiki kwa sababu vifusi havijasambazwa.
Swali Mheshimiwa Mzava, swali.
Ni nini kauli ya serikali juu ya wakandarasi hao wanaofanya kazi chini ya kiwango na kuwasababishia wananchi wetu matatizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inafanya usanifu wa kina wa barabara hii yote aliyoainisha Mheshimiwa mbunge ya kutoka Soni Bumbuli Dindira hadi Korogwe ili gharama halisi iweze kufanyika na tuone kama kutakuwa na ulazima wa kuwa na loti moja ama mbili. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa mbunge, tukishakamilisha usanifu wa hiyo barabara tutaona namna ya kuianza kuijenga hiyo barabara, na ni azma ya serikali kuijenga barabara yote hii kwa kiwango cha lami. Na kuhusu barabara aliyoitaja ya pili ambayo inaanzia Korogwe Bombo Mtoni Maramba hadi Mabokweni, Mheshimiwa Spika, barabara hii inapita kwenye sehemu nyingi ya miinuko. Barabara kwa kawaida nyingi ambazo zinapita kwenye miinuko zinaoshwa na mvua. Tumewaagiza mameneja wa mikoa waweze kuainisha maeneo yote korofi ili tutafute namna ya kudhibiti maeneo yote yaliyo bondeni na kwenye miinuko ili tuweze kutafuta utaratibu muhimu wa kuweza kudhibiti hayo maeneo, ikiwa ni pamoja na kuweka lami nyepesi ama zege ama stripu za mawe ambao tuna hakika barabara hizi zitakuwa na uwezo wa kupitika kwa muda mrefu bila kuharibika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa swali dogo la nyongeza. Naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri, barabara ya kutoka Mkuyuni Tambukareli Nyanguruguru mpaka Mahina ni lini serikali itaanza kuijenga kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze Mheshimiwa Mabula, amekuwa akija ofisini kuhusu barabara hii. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana kwamba serikali inakamilisha usanifu kujenga barabara hii kwa haraka sana. Kwa watu ambao wamefika Mwanza, ndio barabara pekee ambayo kunaweza kuweza kutokea changamoto yote kati ya Mkuyuni Igogo kwenda mjini, ndio inaweza kuwa ni bypass kwa ajili ya watu kufika mjini. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mpango wa serikali ni kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami haraka inavyowezekana. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mbunge wa Muhambwe, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itajenga minara ya simu na TBC redio katika jimbo la Muhambwe? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na inaenda kujibiwa na Naibu Waziri Injinia Kundo Mathew.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mbunge wa Muhambwe, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Sehemu A, kuhusu ujenzi wa minara ya simu. Mheshimiwa Spika, serikali itajenga minara ya mawasiliano katika kata ya Bunyambo, Mulungu na Nyaruyoba ambazo zimebainika kuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya mawasiliano katika jimbo la Muhambwe. Zabuni ya minara hiyo itatangazwa kabla ya mwaka wa fedha 21/22 kukamilika. Sehemu ya pili kuhusu TBC Radio. Mheshimiwa Spika, kuhusu mtambo wa masafa ya FM katika jimbo la Muhambwe, mwezi Machi 2022 mtambo huo ulipigwa na radi iliyoharibu vipuli vyake. Vipuli hivyo vimeshaagizwa na tayari vimeshawasili nchini. Mheshimiwa Spika, kazi ya kufunga vipuli hivyo itakapokamilika na kuwashwa na kufanyiwa majaribio ya kiufundi kabla ya tarehe 30 Mei 2022, hivyo kurejesha usikivu wa TBC katika jimbo la Muhambwe na maeneo ya jirani. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Florence Samizi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Kwanza kabisa naishukuru serikali kwa kutuwekea mpango mzuri wa kutuletea minara katika jimbo letu. Hata hivyo, jimbo la Muhambwe lina mnara mmoja tu wa TTCL ambao umelemewa na badala yake inatumia kufanya roaming kwa minara ya kampuni nyingine. Je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kuweka minara mingi ya TTCL ili tuweze kupata usikivu lakini pia mawasiliano ya bei nafuu? B, tunashukuru serikali pia kwa kutuletea kifaa hicho ambacho kitaenda kuboresha usikivu wa TBC Radio. Hata hivyo, usikivu wa TBC Radio katika jimbo letu ni hafifu sana, inayopelekea wananchi wa Muhambwe kusikiliza zaidi redio ya Burundi kuliko ya TBC Radio. Je, nini mkakati wa serikali kuboresha zaidi usikivu wa redio katika jimbo zima la Muhambwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mbunge wa Muhambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na hivi leo nimejulishwa na Mheshimiwa Waziri amekuwa akiwasiliana naye kukumbushia kuhusu zile ahadi zake katika kipindi cha kampeni. Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelekezo na ahadi hizo ambazo zinalenga katika wizara yetu zitafanyiwa kazi zote. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, swala la usikivu kama ambavyo nimejibu katika swala la msingi ni kwamba kifaa hiki kitakaporejeshwa, kitakapotestiwa na kufanyiwa majaribio, na uhakika kabisa kwamba tatizo la usikivu katika jimbo la Muhambwe litakuwa limemalizika kabisa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwantumu Zodo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Changamoto za mawasiliano kwa jimbo la Muhambwe zinafanana sana na changamoto za mawasiliano kwa jimbo letu la Muheza. Katika tarafa ya Amani ambayo ni kata ya Amani, Kisiwani, Mbomole, Misalai, Zirai na Kwezi. Sasa serikali inakwenda kujenga minara ya simu ili kutatua changamoto ya mawasiliano kwa wananchi wa tarafa ya Amani.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba inatatua changamoto ya mawasiliano kwa kulingana na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, jimbo la Muheza tumeliingiza katika mpango wa utekelezaji wa mradi wa Tanzania kidijitali. Hivyo tunaamini kwamba kabla ya mwaka wa fedha huo hujaisha, zabuni hii itakuwa imeshatangazwa na hatimaye mtoa huduma atapatikana kwa ajili ya jimbo la Muheza. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa Bunge.
Tunaendelea na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza vyanzo vya mitaji kwa akina mama wajasiriamali mbali ya fedha zinazotolewa na halmashauri? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiwawezesha kimtaji akina mama kupitia mifuko ya uwezeshaji inayoratibiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Serikali ilianzisha mifuko hii ili kuwasaidia wananchi wake hasa makundi maalum kwa lengo la kupunguza changamoto ya upatikanaji wa mitaji yenye masharti nafuu. Vile vile serikali ilianzisha Benki ya Wanawake Tanzania, na ili kuboresha huduma, shughuli za benki hiyo zilihamishiwa katika benki ya Tanzania Postal Bank, sasa hivi inaitwa Tanzania Commercial Bank. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2020/21 benki hiyo kupitia dirisha la wanawake imeendelea kutoa mikopo kwa wanawake ambapo kiasi cha shilingi bilioni 22.3 kimetolewa kwa wanawake 6327. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nimshukuru naibu waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kufuta riba ya mkopo wa 10% kwa wanawake. Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wanawake wengi ni waaminifu sana katika masuala ya kurudisha mikopo, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza muda wa marejesho? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mahitaji ya mikopo ni mengi, ni wanawake, vijana na walemavu, je, serikali au wizara ina mpango gani wa kuongeza 15%? 7% wakopeshwe wanawake, 5% wakopeshwe vijana, 3% walemavu?
Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Midimu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana, kumpongeza Mheshimiwa Esther Midimu kwa kufuatilia kwa makini sana kuhusiana na maendeleo ya wanawake na hasa kushiriki katika shughuli za kiuchumi kupitia ujasiriamali. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali kama nilivyosema kwa kuanzisha mifuko, lakini pia kwa kuweka mfuko maalum ambapo tuna mfuko wa maendeleo wa wanawake, lakini pia mfuko 10% zinazotoka katika halmashauri, lakini pia kupitia taasisi za fedha zingine zinazolenga kuhudumia makundi mbalimbali ikiwemo wanawake. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza fedha kwa namna tofauti tofauti ili kuhakikisha wanawake wanashirika kikamilifu katika kuongeza uchumi wa nchi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusu hitaji la pili, nipende kumshukuru Mheshimiwa Esther kwamba ametoa mawazo ya kuona namna gani serikali tutaongeza asilimia kutoka zile 10% zinazotengwa katika halmashauri kwenda 15%. Nadhani hili ni swala mzuri tutachukua ili kulifanyia kazi pamoja na wenzetu wa TAMISEMI. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa Bunge, tumalizie wizara ya mwisho, Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale, sasa ulize swali lako.
Je, serikali ina mpango gani kurejeshea halmashauri ya Liwale fedha za miradi zilizorudishwa hazina ili kujenga stendi? Swali hilo naelekeza Wizara ya Fedha na Mipango na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Hamadi Hassan Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zubeir Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Ujenzi wa stendi ya kisasa ya Liwale ni moja kati ya miradi ya kimkakati ya kuongeza mapato kwa halmashauri, ambapo mwaka 2018 serikali iliingia mkataba na halmashauri ya wilaya Liwale mkoani Lindi kutekeleza mradi huo kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2. Mheshimiwa Spika, nia ya serikali ni kuhakikisha kuwa mradi huu unatekelezwa. Hivyo, kutokana na umuhimu wa mradi huu, katika mwaka 2021-2022 halmashauri ya wilaya ya Liwale imetengewa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya Liwale. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Liwale kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inahimizwa kukamilisha taratibu za maombi ya fedha na kuwasilisha Wizara ya Fedha na Mipango. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa kuonyesha commitment ya kutaka kujenga stendi hii ya kisasa. Lakini nimewasiliana na watu wa halmashauri, wanasema kwamba kwa upande wa halmashauri mchakato umeshakamilika kutoka kwenye ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa. Sasa hivi je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuwasiliana na watu wa TAMISEMI kwa kuona kwamba mradi huu umekwama kwenye ngazi hiyo? Swali la pili, kwa sababu kumebakiza miezi miwili bajeti aliyoitaja hapo inakwenda kukamilika. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kututengea tena fedha kwenye bajeti hii iwapo kama fedha zile za mwanzo zitakuwa bado hazijatumika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka kama ifuatavyo. Kabla ya kujibu maswali hayo, naomba nimpongeze sana kakaangu Kuchauka kwa kazi nzuri anayoifanya katika jimbo la Liwale. Wizara yangu, Wizara ya Fedha na Mipango, iko tayari kuwasiliana na Wizara ya TAMISEMI na kuchukua nafasi hii nitoe maelekezo kwa wataalamu wetu kufanya mawasiliano ya haraka sana kuona hadhi ya project hii imefikia wapi. Lakini swala la pili, kwa kuwa serikali ina nia njema ya kujenga stendi ya kisasa, basi kama haikukamilika mwaka 2021-2022, basi bajeti inayokuja tutatenga tena fedha hiyo kusudi tuone mradi huo umekamilika. Asante Mheshimiwa Spika.
Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwa waheshimiwa wabunge na majibu kutoka serikalini. Nilete matangazo nilionayo hapa mbele. Tutaanza na tangazo linalohusu wageni walioko hapa ndani. Kwanza ni wageni walioko jukwaa la Spika, na hawa ni wageni wangu 10 kutoka benki ya NMB. Na yupo Bwana Philbert Mponzi ambaye ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi na biashara. Karibu sana. Yupo pia Bwana Juma Kimori ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha. Karibu sana. Yupo pia Bwana Emmanuel Akonai ambaye ni mkuu wa kitengo cha rasilimali watu. Karibu sana. Yupo pia Bwana Richard Mtapa ambaye ni meneja mwandamizi huduma kwa taasisi za serikali. Karibuni sana. Yupo pia Bi Aikansia Muro ambaye ni mkuu wa idara ya wateja binafsi. Karibu sana. Yupo pia Bwana Adelard Mang'ombo ambaye ni meneja mwandamizi huduma kwa serikali. Pia yupo Bwana Vincent Mnyanyika ambaye ni meneja idara ya mahusiano na mawasiliano. Karibu sana. Yupo pia Bwana Ali Ngingite ambaye ni meneja mwandamizi mikopo ya wateja binafsi. Yupo pia Bwana Nsolo Mlozi ambaye ni meneja kanda ya kati Dodoma, Singida na Morogoro. Karibu sana. Aya, asante sana. Nadhani viongozi wenzake wa NMB watakuwa wameona kwamba meneja wao waliomweka wakanda huko wanafanya kazi nzuri na wabunge. Lakini Yupo pia Bi Grace Matemo ambaye ni meneja wa tawi la Bunge. Haya, asante sana. Haya, naona makofi yamezidi zaidi. Grace naye anatuhudumia vizuri hapa Bunge. Na yakishapigwa makofi namna hii watu natamani wapande cheo lakini wasihamishwe hapa Bunge. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Tunaye pia mgeni wa Mheshimiwa Naibu Spika ambaye ni Mheshimiwa Venance Mwamoto ambaye alikuwa mbunge mwenzetu hapa ndani. Karibu sana. Karibu sana waheshimiwa wabunge. Mtakumbuka huyo alikuwa mbunge wa Kilolo, Mheshimiwa Justin Nyamoga ndio mbunge wa Kilolo sasa. Karibu sana Mheshimiwa Mwamoto. Na alipokuwa hapa alikuwa na vyeo vingi, naona wana michezo wamefurahi kumuona. Karibu sana. Lakini pia tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama ambao ni wageni kutoka Universal Peace Federation tawi la Tanzania, na hawa ni ndugu Dr. Stylos Simbamwene ambaye ni katibu mkuu wa Universal Peace Federation. Karibu sana. Tunao wageni 24 wa Mheshimiwa Stanislaus Mabula ambao ni wanawake vinara kutoka mkoa wa Mwanza, Shinyanga na Kagera wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Hadija Liganga. Karibuni sana. Karibuni sana wanawake vinara. Tunao pia wageni 7 wa Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo. Hawa wanatoka Chuo Kikuu cha Dodoma, wanasoma masters, lakini pia anao wageni 46 ambao ni wanafunzi pia kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanasoma degree ya kwanza. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao wageni 29 wa Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa ambao ni wanafunzi wa Vyuo Vikuu Dodoma kutoka jimbo la Longido mkoa wa Arusha. Karibuni sana. Tunaye mgeni wa Mheshimiwa Benaya Kapinga ambaye ni mpiga kura wake na diwani mstaafu. Huyu ni ndugu sana. Tunao wageni 15 wa Mheshimiwa Zakaria Paul Isai ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibuni sana. Tunao wageni wanne wa Mheshimiwa Idi Kasim Idi ambao ni familia yake kutoka mkoa wa Mwanza, na hawa wameongozana na mke wake ndugu Jasmine Salum. Haya jamani, naona wengine wamemwona wifi yao, wengine wamemwona shemeji. Kwa hiyo karibuni sana familia ya Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Idi Kasim Idi, umefanya vizuri kabisa kuja kumtambulisha shemeji humu ndani na wifi humu ndani. Wageni wawili wa Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge ambao ni rafiki zake kutoka Tanga na mwingine anatoka TBA. Rafiki za Mheshimiwa Ulenge, karibuni sana. Karibuni sana. Waheshimiwa Bunge, tunao wageni ambao wametutembelea kwa ajili ya mafunzo. Tunao wageni 12 ambao ni watumishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka mkoa wa Dodoma wakiongozwa na Padri Emmanuel Andrew. Karibuni sana. Tunaye mgeni mmoja kutoka jijini Dar es Salaam na huyu ni ndugu Venance Babu. Karibu sana. Tunao wageni 70 ambao ni viongozi wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST Ambao wameongozwa na spika wa bunge la chuo hicho ndugu Michael Olomi. Karibuni sana wanafunzi kutoka MUST Mbeya, na wameongozana na mtu ambaye ana cheo kama changu kwenye chuo chao. Karibuni sana. Wapo pia viongozi 45 wa shirikisho la vyuo vya elimu ya juu Tanzania TAHLISO kutoka vyuo mbalimbali nchini wakiongozwa na makamu wa rais wa shirikisho hilo ndugu Rabia Hassan. Karibuni sana. Karibuni sana kwa ajili ya mafunzo. Lakini tunao wanafunzi 50 na walimu 5 kutoka shule ya sekondari ya wasichana Sega ya Morogoro mjini wakiongozwa na afisa utumishi wa shule hiyo ndugu Happiness Steven. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni ndugu zetu ambao mmekuja hapa kujifunza namna ambavyo shughuli za bunge zinafanyika. Waheshimiwa wabunge, nimewatangaza hapa wageni wetu kutoka benki ya NMB na mmepiga makofi, sijui kama mlikuwa mnajua kuhusu hili tangazo. Haya, siku ya leo ndugu zetu wa NMB watatupa iftar baada ya kuhitimisha shughuli za bunge, na iftar hii itafanyika kwenye eneo lile la maegesho ya magari. Kwa hiyo mara baada ya kuhitimisha shughuli za bunge leo jioni, tutakuwa na iftar ambayo viongozi wa NMB na benki yetu ya NMB imetuandalia. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wote na watumishi wote mnakaribishwa sana kwenye iftar hiyo. Na hawa ndugu zetu wa NMB wajue tu humu ndani naona kuna watu wamevalia tayari ili wasije wakachelewa kubadilisha kwenda kuvaa namna ambayo ili wawe wametoa heshima inayostahili. Na nadhani tunakubaliana wote kwamba leo waliovalia wanaongozwa na Mheshimiwa Esther Matiko. Nadhani Mheshimiwa Esther Matiko ndo amejiandaa zaidi kuliko wengine humu ndani. Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa kama ilivyo ada, wageni wetu wameleta futari, kwa hiyo wacha tukaipokee hiyo futari vizuri. Baada ya kusema hayo, anaingia mwenyekiti sasa kuendelea na ratiba.
Katibu.
Hoja za serikali. Hoja ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Majadiliano yanaendelea.
Asante waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano. Ninayo orodha ya wachangiaji hapa. Mchangiaji wetu wa kwanza atakuwa ni Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua, akifuatiwa na Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo. Wakati huo Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao anajiandaa. Kabla hajaanza kuzungumza, kabla sijamwita Mheshimiwa mbunge, ninaomba utulivu. Tumsikilize Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia kusimama mbele ya bunge lako tukufu siku ya leo ya Ijumaa ili niweze kuchangia bajeti ya Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nitangulize shukrani za dhati sana kwako wewe, lakini pili naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa Watanzania kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ningependa kumpongeza Mheshimiwa Waziri dada yetu Mhagama kwa kazi kubwa na naibu waziri Hali kadhalika katibu mkuu na watumishi wote wa ofisi hii, kwa sababu ofisi hii ndiyo jicho na tegemeo la watumishi wote wa Tanzania. Unafanya kazi nzuri sana. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kujielekeza kwenye maeneo ambayo ni kama ushauri. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana. Katika maeneo mbalimbali ulijitokeza na katika hotuba yako umezungumzia kwamba kuna umuhimu wa kufanya ukaguzi au auditing ya watumishi. Ni ukweli usiopingika kwamba hitaji la watumishi katika maeneo mbalimbali nchini ni kubwa sana. Lakini ni ukweli pia usiopingika kwamba watumishi hawa kwa hakika bado hawajawekwa vizuri, kwa sababu kuna maeneo ambayo wapo watumishi wengi ukilinganisha na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajenga vituo vya afya, tunajenga shule za sekondari, tunajenga shule shikizi, na zote hizi zinahitaji watumishi. Bila kufanya auditing ya kutosha, itafikia wakati haya majengo yote yatakuwa kama ni white elephant. Kwa hiyo jambo la kwanza, kabla hatujafikiria kwenda kwenye kuongeza watumishi, kwa sababu lazima tukubali sote wabunge hapa kwamba bajeti yetu haiwezi kutosheleza kuweza kuwaajiri Watanzania wote. Kwa hiyo hatua ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kufanya auditing ya kutosha. Hebu leo tuchukulie mfano, kuna maafisa ugani Kinondoni au Ilala wanafanya kazi gani? Wakati kama majimbo ya vijijini hakuna afisa ugani. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Waziri, jambo hili lina umuhimu mkubwa sana sana kufanya auditing, na auditing ndio itakayosaidia kuhakikisha kwamba watumishi hawa wanaenda kutatua changamoto ya ajira maeneo yetu huko. Na swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la kukaimu. Swala la kukaimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwenye vikao vyetu unakuta kaimu mkurugenzi, kaimu mtendaji. Kwa nini iwe hivyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa tange katika utumishi wa serikali. Tange ndiyo inayoonyesha seniority ya watumishi, ameanza kazi lini, ana elimu gani. Tange hii haifanyi kazi, na hii ndiyo ambayo inaenda kutatua changamoto ya promotion. Unapomweka mtumishi kwenye nafasi ya ukaimu miezi 6, mwaka mmoja, humtendei haki hata mara moja. Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ambao tuliofanya kazi serikalini miaka ya nyuma huko, kulikuwa na utaratibu, nadhani utaratibu bado unaendelea kufanya kazi, kitu kinaitwa succession plan. Leo katibu mkuu anapokaribia kustaafu, anajua yupo naibu katibu mkuu, anajua yupo mkurugenzi. Watu hao wanaijua taasisi vizuri. Kwa nini uende ukamkamishe mtu kutoka eneo lingine wakati institution memory ya taasisi hiyo wapo watu wanaoelewa? Na kwa kiasi kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inadhoofisha utendaji wa serikali. Mimi naomba turudi kwenye historia, turudi kwenye utaratibu, kwa sababu mtu kafanya kazi miaka 20, miaka 25, unaenda kumtoa mtu eneo lingine, hata kuandika dokezo hawezi. Hili jambo halina afya hata kidogo katika utendaji wa serikali. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, twende turudi kwenye utaratibu huo. Na lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo watu mnapokuwa mnawateua kwenye baadhi ya mashirika wanaondoa watumishi takriban 30 mpaka 40, alafu analeta tena kibali cha kuomba kuajiri watumishi. Mimi ni muombe Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, hawa watu wanaotolewa na Mheshimiwa Rais wanapokuwa wanaondoa watumishi kuwapeleka maeneo mbalimbali, usitoe kibali cha kuajiri tena, kwa sababu watumishi wale wengine ni very senior. Hili jambo halina afya hata kidogo. Na hili jambo kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, kwa kweli
Mheshimiwa mbunge, nimeona amesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na 77(1) nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba wako wanaokaimu zaidi ya miaka miwili, mitatu mpaka minne.
Ni kanuni gani mheshimiwa?
Na kinachotokea Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba anakuja kuletwa mtu mwingine kuthibitishwa kuwa mkuu wa ile idara. Kwa hiyo wanawaacha hao watu wakiwa na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo sonona, presha na magonjwa mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kigua, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Mandus?
Namshukuru na nakubaliana na Mheshimiwa mbunge anachozungumza ni sahihi. Na jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Halitoi motivation kwa watumishi wetu.
Unapokea taarifa?
Naipokea taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, endelea.
Na naomba kusema kwamba dhana hii kwa kweli sio dhana nzuri. Tuendelee kuwaamini watumishi wetu, watumishi ambao wanafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo langu la jimbo la Kilindi wapo watendaji ambao ni darasa la saba ambao wamefanya takriban miaka 20 sasa hivi. Lakini watumishi hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo baadhi yao ambao wamestaafu lakini hawajapata pension kwa sababu wamekosa sifa. Sasa fikiria Mtanzania huyu ambaye ulimwambia afanye kazi za utendaji wa kijiji, na hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba watumishi hawa tayari mkurugenzi wa halmashauri ya jimbo la Kilindi alikwisha leta barua ofisi ya Rais wa Utumishi, miezi 6 hawajatoa majibu. Wengine wanakaribia kustaafu hawapati pension. Tunatoa ujumbe gani kwa Watanzania? Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri jambo hili liweze kufanyiwa kazi. Na lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie namna ya kuwapa motivation watumishi wetu. Motivation sio cheo tu au motivation sio hela tu. Hata wakati mwingine mtumishi anapokuwa kufanya vizuri, unamwandikia barua ya reward ya kumshukuru kwamba kafanya kazi vizuri. Hiyo ni njia mojawapo kumreward. Basi baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja hii na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua kwa mchango wako. Sasa ninamwita Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo, Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, wakati huo Mheshimiwa Dorothy Kilave anajiandaa. Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo hayupo, kwa hiyo namwita Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, wakati huo Mheshimiwa Dorothy Kilave pamoja na Sasha Mafue wanajiandaa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuchangia mchango wangu katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dada yangu Mhagama kupata uteuzi huu katika ofisi hiyo, lakini pia mdogo wangu Ndejembi kupata nafasi hiyo, na imani wanakuja kufanya kazi kwa weledi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Mimi Mheshimiwa dada yangu Mhagama, naomba tu nikupe ushauri katika jambo la kwanza. Jambo la kwanza, na kuomba sana, ushauri wangu ni kwamba tengeneza kliniki za kusikiliza matatizo ya wastaafu katika nchi hii. Tengeneza makamishna wasaidizi waende kila mikoa. Wazee wastaafu wanapata shida sana, wanatembea na mafaili. Mtu anakwenda kustaafu ana mwaka mmoja hajalipwa mafao yake. Sasa hili ni tatizo kubwa sana, serikali inapata dhambi bila kujua. Tunashangaa nchi hainyeshi kwa sababu kuna watu wamedhulumika haki zao. Hizo zinaitwa dhambi baridi. Kwa hiyo watendeni haki hawa wastaafu. Mtu ameajiriwa, amefanya kazi serikalini miaka 40, Mheshimiwa Waziri, alafu bado unamuomba akuletee salary slip ya kwanza ya aliyoajiriwa nayo, akuletee barua ya uteuzi, ana miaka 40, ameitunzaje hiyo kitu? Sasa hii ni hatari kubwa sana. Hizi dhambi hebu ziacheni. Ukiweka makamishna wakasikiliza, wanatoka katika wilaya, anakuja kwa mfano akitoka Sengerema katika jimbo langu, anakwenda Mwanza, nauli shilingi 3,000, anapeleka hoja zake pale, anasikilizwa, anarudi. Na wale makamishna waje pia katika wilaya, makao makuu ya wilaya, wanasikiliza kesi za wastaafu. Lakini baadaye mimi hapa kuna askari mmoja ana miaka 40 amefanya kazi serikalini, alafu amekosa hata pesa za kumsafirisha kumrudisha kwao, hazipo. Sasa hii ni tatizo kubwa sana. Ametumikia kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri, ni swala la hawa watumishi ambao ni makatibu tarafa na dasi. Sasa ifikie katika nchi hii Tubadilishe huu muundo wa utumishi. Hawa wako kwako kwenye utumishi, lakini 98% wanafanya kazi TAMISEMI. Hebu uangalieni huu muundo haujakaa vizuri. Wanaishi kwa shida, wanafanya kazi, ni watumishi wa Wizara ya Utumishi, lakini wakati huo wanafanya kazi za TAMISEMI. Wakiamka asubuhi ni kazi za TAMISEMI, lakini mwajiri wao ni waziri wa nchi ofisi ya Rais. Sasa hili ni tatizo kubwa, lakini bajeti zao unakuta katibu tarafa anakata 10.